Hivi kama Mungu wakati muda utaenda sana, kuna watu Mungu anaenda kuachilia. This is a prophecy from God. This is a prophecy from Jehovah Lord. Asema hivi, kuna watu Mungu ataanika katika huu mji wa Mombasa. Kuna watu wanaachiliwa katika huu mji wa Mombasa. Kuna kanisa kubwa sana zinakuja kufungwa katika mji wa Mombasa. Sio mimi nasema, ila nasema kulingana na vile nasikia Roho wa Bwana asema. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi karibuni nasikia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Katika mji wa Mombasa, na muandike hili, muliandike vizuri sana. Katika huu mji wa Mombasa, kama siku hazijaenda sana, kuna vita ya makanisa itainuka katikati ya Wakristo na brothers Waislamu. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na vita katikati ya Wakristo na Waislamu. Hiyo muandike, that's a prophecy from our God. In Mombasa watu wengi watauana sana. Katika mji wa Mombasa yatateketezwa na yaishe. Rema kantari ya mazekete rimazeketeri ya maza. Katika mji wa Mombasa Mungu asema kuna watu wake amechagua. Kuna watu hawatapatwa na lolote, na Mungu asema amewasimamisha ndio wakuwe shahidi wake. Mungu anasema atawaficha ndio wakuwe shahidi siku ya kema ikifika, maana kutaharibika sana hivi karibuni. Mombasa kutakuwa moto alva, na watu wengi watatafuta mahali pa kutorokea. Shekantariamaze. Nasikia mahali kunaitwa Mishoromoni, Mishomoroni, sijui Mishoromoni ni wapi huko? Mishomoroni ni wapi huko? Ona kijiji kikipata moto na watoto wengi na familia nyingi zitateketeza huko Mishomoroni. Kwa hivyo watu wenye wako huko waombe Mungu ndio watoto wakue, kusipatikane na majanga kama hayo.